Tunazungumzia kuhusiana na usalama wa taarifa hususan katika vifaa vyetu vya simu na kompyuta na vingine ambavyo kwa mara nyingi tunapeleka kwa ajili ya matengenezo kwa fundi. Sasa taarifa ambazo zipo humo ni kwa kiasi gani zina usalama, ni jambo la msingi la kuzingatia, kwa sababu wakati mwingine unaweza ukakuta unapeleka kifaa lakini taarifa zako unazikuta huko mitandaoni na kwingineko.
Ndio. Na sasa hivi tuko katika wiki ya ulinzi wa taarifa binafsi.
Ulinzi.
Kwa hiyo ni muhimu sana kuwa na mjadala huu wakati huu kuweza kuwafanya watu sasa waweze kupata huo uelewa kwamba namna gani ya kulinda taarifa binafsi. Yeah.
Naam, tuko hapa na Hamad Ramadhani ambaye ni mwenyekiti wa mafundi simu Tanzania. Karibu sana. Tuko pia na Musa Rafael Maswi ambaye ni mtaalam wa masuala ya IT ama ICT kwa ujumla, tutafahamu kwa kina. Karibu sana.
Asante sana.
Baadaye pia tutaungana na moja kati ya wataalam wa mambo ya usalama mitandaoni, atatupa pia ufafanuzi zaidi kuhusiana na hili. Lakini kwa sasa tuanzie hapa, tukianzia kwako Musa. Hili ama hali ya mtu kupeleka kifaa chake kwa ajili ya matengenezo ili hali bado ana taarifa zake ambazo zipo, usalama upo kwa kiasi gani?
Kama taarifa zitaendelea kubaki kwenye kifaa ambacho unaendelea kukipeleka kwa fundi kwa ajili ya matengenezo na taarifa zako bado zipo, kwanza unatakiwa kuzihakikishia usalama wewe mwenyewe binafsi, kwa sababu unapozipeleka zinakuwa haziko salama. Ni sawa na wewe uite fundi nyumbani kwako aje kukutengenezea maybe umeme, lakini umetandaza dhahabu, fedha ndani kwako, si ndio hivyo? Ehe, anaweza akawa hana nia mbaya ya maybe kukuhatarishia usalama wa hivyo vitu vyako, lakini kwa sababu wewe umeviacha vitu vyako viko hadharani, yeye anaweza akapata ile hali mwenyewe ya tamaa na kutaka kuzifanyaje, kuzitumia kwa manufaa yake binafsi. Kwa hiyo nadhani zinahitajika kuwa, yani kuzihakikishia usalama wako wewe mwenyewe ukiwa na mwenye kifaa mwenyewe.
Ni muhimu kiasi gani kulinda taarifa zetu kupitia vifaa vyetu, Hamad?
Asante. Kwanza kabisa namna ya kutunza taarifa au kuzilinda taarifa zako, moja ya vitu ambavyo ningeshauri vitumike ni kwenda kwa watu ambao wamekuwa tuseme nini, wame authorized na hiyo kazi unaofanya, kwa sababu sisi kama mafundi simu tunapewa taaluma ya ufundi simu na sehemu ya taaluma yetu ni kutunza privacy ya mteja wetu. Kwa hivyo fundi ambaye amepata mafunzo na amepata leseni ya kufanya hii kazi anafahamu moja ya wajibu wake ni kutunza taarifa za mteja wake. Kwa hiyo mteja mwenyewe anatakiwa kutambua huyu mtu nayempa hiki kitu changu ni mtu ambaye ana weledi kiasi gani katika hii kazi, na ziko sifa za kumuona mtu mwenye weledi huo. Kwa hiyo hiko ndio kitu ambacho nadhani kingekuwa rahisi zaidi, lakini njia nyingine yoyote hakuna, kwa sababu taarifa simu labda inaweza kuwa imeshakufa, ikija kwangu mimi haiwaki, mteja hawezi kusema anaweza kufanya chochote, na kuna wakati anatakiwa niachie labda kwa muda fulani, labda siku 3 4 ndio inakuwa tayari. Sasa hii naweza nikaomba chochote, na password labda kwa ajili ya kutest simu na kufanya nini. Kwa hiyo hivi vitu vyote naweza kuvifikia, lakini mimi na weledi wa kazi yangu ndo nanifanya sasa niseme hiki ni siri yangu mimi na mteja wangu, kama ilivyo tu kwa madaktari na wagonjwa wao. Wanaona kila kitu, lakini inabaki kuwa siri yao peke yao. Kwa hiyo nadhani hiko ndo kitu ambacho msingi zaidi.
Na taarifa hizi ambazo kwa kiasi kikubwa zinapaswa kulindwa ni taarifa gani?
Ndio. Unajua simu sasa hivi imekuwa ni kitu ambacho kinapewa nafasi kubwa katika vifaa vingi vya mawasiliano. Mtu anaweza kutunza document kwa maana ya taarifa zake, picha, nini. Na picha ni privacy yake, anaweza kupiga picha yoyote, anaweza kufanya chochote anachotaka kwa wakati wake. Sasa mteja anapokuja kwetu anaweza kusema kwamba bwana, mimi sitaruhusu simu yangu ifunguliwe kwa maana ya kufikiwa kwenye labda kwenye picha na vitu kama hivyo. Kwa hiyo labda kama na encryption kama password na nini, hataruhusu kutoa. Na sisi huwa tulazimishi mteja in case kuna sababu hiyo, na hata kama hiyo sababu ipo, basi tutafanya wakati na yeye yupo pale pale ili kudhibiti ile mipaka ya ufikiaji wa taarifa zake.
Kumbe hakuna ulazima pia wa kutoa nywila ile ama password kwa fundi.
Hakuna ulazima, hakuna ulazima.
Pale ambapo fundi anasema nitajaribu, nitataka kuijaribu kama imepona.
Unaweza kujaribu akiwa pale. Umetengeneza, akaja ukamwambia jaribu simu yako, akaijaribu, akajiridhisha iko sawa, akakufanyia malipo, akaondoka zake.
Na mteja ana haki ya kukataa kutoa nywila yake.
Ndio, ana haki ya kukataa.
Si lazima. Yaani si lazima.
Hivi chama cha mafundi simu mmetengeneza labda mwongozo ambao wanachama wenu inabidi wafuate wakati wanahudumia watu ama wanatengeneza simu za watu, kwamba lazima cha kwanza umfanye kwanza mteja ajue haki zake, lazima mteja ufanye hivi, lazima vitu kama hivi, yani kuwe na mwongozo ambao mtu anajua huu ndio mwongozo wa kazi yangu.
Sawa kabisa. Kwanza unaposikia chama, tafsiri yake ni mfumo mzima wa uendeshaji wa kitu fulani. Kwa hiyo sisi ni chama ambazo kwanza ni halali, kimesajiliwa chini ya ofisi ya Wizara ya Mambo ya Ndani. Kwa hiyo ni chama ambacho kina katiba, kina taratibu, kina sheria na kanuni zake. Kwa hiyo miongoni mwa vitu ambavyo tunashauriana au kupeana ni mwongozo wa wafanyikazi. Kwa mfano, ilipokuja agizo la mafundi simu kwenda kusoma ili wapate leseni, sisi kama chama tulisimamia wanachama wetu wapate elimu. Na tulipambana tukaomba hizo nafasi kwenye serikali na vitu kama hivyo, na tunashukuru Mungu serikali ilifadhili zaidi ya wanafunzi 1000 ambao sasa hivi ni mafundi wenye leseni. Changamoto ni moja, wateja ambao ndo hawa wenye hizo data wanashindwa kuwafikia wale mafundi sahihi, badala yake wanakutana na vishoka.
Sasa unajuaje huyu ni sahihi, huyu ana leseni hana?
Yes. Driver ana leseni. Na sisi kama mafundi simu tuna leseni zetu.
Kwa unapaswa kumuuliza kila fundi unaenda
No, ukifika ofisini utakuta leseni tu moja kwa moja. Kwa utajua huyu fundi ana leseni yake pale. Na unaweza pia kuuliza kwa sababu wewe ndio unataka kujua mimi nina taaluma gani inayokuhudumia. Kwa hiyo lazima upate kujiridhisha kwamba huyu mtu anayefanya hiki kitu ni mtu ambaye ana professional hii, kwa hiyo vitu vyangu vyote vitakuwa salama nikiwa kwake. Pili, kupitia ile leseni, taarifa zako zinapotokea zimevuja, unaweza kunifikia mimi tena. Kwa hiyo hata kama nimekufanyia labda ubabaifu na vitu kama hivyo, unaweza kunifikia bado kwa sababu unanifahamu vizuri. Lakini kuna hao mafundi wenzetu ambao wanakaa barabarani, mitaani. Yule hana address. Kwa leo unamkuta hapa, kesho humkuti. Kwa hiyo ikitokea tatizo huwezi kumpata tena. Yeah. Kwa hiyo elimu kubwa ambayo tunataka tuwafikishie watu ni kwamba wanatakiwa wafahamu mafundi simu ni watu ambao wako na elimu, wana leseni, yani wana vigezo fulani ambavyo wanatakiwa wao ndio vifikie ili kufanya nao kazi. Lakini si kwamba kila mtu anaweza kufanya kazi ya simu ni fundi simu. Yes.
Sawa sawa kabisa.
Kabla ya kuendelea zaidi, tulikujuza awali kuwa tupo katika wiki ya ulinzi wa taarifa binafsi kwa maana ya Data Privacy Week, na yapo mengi ya kuzingatia katika wiki hii ikiwemo namna kubwa ya kuweza kulinda taarifa zetu binafsi. Na hapa tunazungumza kwa sababu taarifa nyingi hizi zipo katika simu zetu za mkononi na katika vifaa vyetu mbalimbali vya kielektroniki. Na tunaungana sasa na mtaalamu wa masuala ya usalama mitandaoni Yusuph Kileo kufahamu zaidi kuhusiana na hili. Yusuph, habari za asubuhi na karibu sana.
Habari ni njema, pole na majukumu huko na hongereni na kusherehekea ama kuadhimisha hii siku ya wiki ya Data Privacy Week.
Naam, tunashukuru sana na tunakutakia heri pia kwako. Pengine tuanze kwa kufahamu umuhimu wa kuadhimisha wiki hii na mambo ya msingi ya sisi kama watumiaji wa hii mitandao na simu kwa ujumla ama vifaa vya kielektroniki kuweza kufahamu.
Kimsingi ni kwamba kama ulivyoweza kueleza vizuri sana, nimekusikia kwamba vitu vingi sasa hivi tunafanya kwenye tunaweka kwenye simu zetu, kwenye laptop zetu na kadhalika. Na kimsingi ni kwamba tumekuwa tunafanya mambo mengi kupitia hizi simu zetu, kwa mfano kuwasiliana, tunahifadhi picha zetu, tunafanya miamala ya kifedha. Kwa hiyo taarifa zetu za kifedha nyingi zinakuwa huko. Kwa hiyo mambo mengi ya kibinafsi yanapatikana huko, kama miaka yetu ya kuzaliwa, nywila, kama hivyo nilivyosema, picha, sauti na kadhalika. Sasa kuna kutokana na ukuaji wa matumizi makubwa haya, imeonekana kwamba ama imekuwa ikionekana kwamba ni vizuri pakawa na maadhimisho ya kulinda faragha ama taarifa binafsi za watu katika mitandao, na ndio maana hii siku, hii wiki ikawepo, na kinachofanyika zaidi ni mambo mengi ambayo yanaendana katika wiki nzima, ikiwa ni pamoja na kukuza uelewa, watu kujadili na kupitia sheria zao hizi za ulinzi wa taarifa binafsi na vitu mbalimbali vingine kadha wa kadha, midahalo na nini, kuhakikisha kwamba jamii na umma kwa ujumla unatambua kwamba kuna kila sababu ya watu kujua kwanza wao wana jukumu la kulinda taarifa zao za binafsi, lakini vile vile kampuni zinazokusanya hizi taarifa zetu za kibinafsi wana jukumu la kufanya kuhakikisha kwamba zinakaa salama na zinatumika kwa makusudio yale ambayo wamewaeleza watu kwamba watafanya hivyo na si vinginevyo.
Umegusa taarifa mbalimbali hapa, na kwa sababu tunazungumzia vifaa hivi, pengine zipo namna ambavyo husababisha taarifa hizi kuvuja bila ya ridhaa ya mtumiaji mwenyewe ama mmiliki wa taarifa hizo. Nini athari pale ambapo hili linajitokeza?
Athari ni nyingi. Mfano, inaweza ikaleta hata misongo ya mawazo kwa watu. Mfano, ukuta picha zako ulikuwa umehifadhi huko kwenye simu, unasikiliza hapo vizuri sana, lakini baadaye umepeleka kama hivyo kutengeneza ama zimedukuliwa ama njia nyingine mbalimbali zinaweza zikafanya mtu akakosa ile faragha, kwa sababu faragha imeingiliwa ya picha zake ambazo alikuwa anaamini kwamba ni za kwake na za kwake binafsi. Ingawa tunasema kitu kishakiweka kwenye mtandao maana yake inakuwa sio cha kwako binafsi, lakini haya yanakuwa yanamwathiri kisaikolojia. Lakini wakati mwingine unakuta taarifa zile za kifedha, unasikia mtu ameibiwa fedha, lakini kumbe kadi yake labda zile alikuwa anafanya miamala kwenye mtandao zimeweza kuingia kwenye mikono sio. Unakuta kuna kuingiliwa akaunti za watu, unakuta mtu anashangaa akaunti yake sasa hivi inatumiwa na mtu mwingine, kumbe ni kifaa chake labda alichokipeleka sehemu kimeweza, alikuwa ameacha zile login ziko on, kwa hiyo mtu akiingia anaweza kulogin automatically na vitu kama hivyo. Wengine wanafanya udukuzi na kadhalika. Kwa hiyo athari ni nyingi sana kwa kila mtu, na ndio maana kuna msisitizo mkubwa kwamba kila mmoja anapaswa kuzingatia mambo kadha wa kadha kuhakikisha kwamba wanalinda taarifa zao za kibinafsi.
Zipo pia hatua mbalimbali na michakato ikihusianishwa na sheria za ulinzi wa taarifa za mitandaoni. Kama nchi, unadhani ni kwa kiasi gani tunahitaji hili kufanyika kwa upesi ama kwa uharaka?
Kimsingi ni kwamba kwanza hili ni swala ambalo limewekwa tayari kidunia, na kwenye nchi za Afrika kulikuwa kuna kitu kinaitwa Malabo Convention ambazo kwa nchi zote za Afrika zilikubaliana lazima kuwe na hii Data Protection Act, na nchi nyingi za barani Afrika tayari zimeshakuwa na sheria hizi ili kuhakikisha kwamba zinaweka ile, unajua kila kitu lazima kuwa kuna sheria ambayo inaongoza kuliko kila nchi kujiendesha na kujiendesha. Kwa hiyo kwa upande wetu wa Tanzania vile vile sheria hii kama unakumbuka, mwaka jana mwezi wa 11 ilizungumzwa bungeni, ikapita vizuri bungeni na Mheshimiwa Rais tayari amesaini. Kwa hiyo kinachoendelea ni kwamba wana kanuni zinaandaliwa za kukamilisha ili iweze kutumika na sisi tuweze kuungana na dunia katika kuhakikisha kwamba tuna at least tuna mfumo wa sheria. Lakini kuwa na sheria ni jambo moja, kuna mambo mengine kadha wa kadha lazima nayo yaunganishwe ili kuhakikisha kwamba haya mambo sasa, huu ulinzi wa taarifa hasa unakuwa unaleta manufaa na unaonekana una impact kwa jamii, kwa sababu sheria ikiwepo lakini hakuna taasisi madhubuti ambayo itaisimamia hiyo sheria na kuhakikisha inafuatwa, lakini vile vile hakuna uelewa kwa watu kuhakikisha kwamba wanaelewa kuna hizi changamoto na nini wanaweza kufanya wao kama wao kujilinda, alafu kukiwa kuna uwezo wa watu wetu wakishindwa kujua namna ya kuweka vidhibiti vya kuweza kulinda taarifa za watu. Kuna vitu kama DLPs, Data Loss Prevention Tools, kuna vitu kama intrusion detection systems za kuhakikisha kwamba kama mtu anajaribu kufanya udukuzi ama nini wa taarifa inaweza kugundulika. Kwa hiyo ile uwezo, kujengea watu uwezo, bado sheria zitakuwa hazina nguvu kama tunavyozitegemea.
Naam, asante sana Yusuph kwa hayo, lakini endelea kusalia nasi kidogo ili tuweze kusikia pia kwako ni kama mtaalamu wa masuala haya ya ICT.
Ndiyo.
Njia zipi ambazo mtu anaweza akatumia kulinda taarifa zake?
Asante. Kwanza kabisa usalama wa vifaa vyetu ni kitu ambacho hakina mwisho. Kwa hiyo kila siku wahalifu wanajaribu kupata njia zingine mpya zaidi za kujua jinsi gani anaweza akapata taarifa zako binafsi. Lakini kitu cha muhimu kabisa ni kuhakikisha kwamba simu yako au kifaa chako chochote kinakuwa kina locks zake, yani password, encryption kama kawaida, yani mtu hawezi kufikia taarifa zako bila wewe mwenyewe kuzifikia. Kitu cha pili, We mwenyewe ulinde taarifa zako kwa kuna vitu unaita device lock au endpoint encryptions. Ni software ambazo unaweza ukazinstall kwenye simu yako kiasi kwamba simu ikiwa iko locked, data ambazo zipo pale ndani zinakuwa zimewekwa kwenye form ambayo hata mtu akiweza kutoa, kwa mfano maybe memory card ameweza kutoa kuhamisha kwenye simu nyingine au vipi, hawezi kuzipata zile taarifa zako zikiwa ziko wazi. Kitu cha tatu, kuna vitu vingine vya kawaida tu, kwa mfano namba za simu za ndugu zako zinakuwa kwenye simu, lakini unaweza kuwa umesave kwenye line. Line ikiwa haina password pia itakuwa ni shida, kwa sababu mtu anaweza akatoa line kwenye simu nyingine, akatoa zile taarifa, akaanza kumpigia mama yako huko, mtoto wako amepata nini, tuma hela kwenye namba hii, ndugu zako. Kwa hiyo nani zile line zako
Kumbe wakati mwingine hata pia mtu akichukua namba zako za simu anaweza akatumia.
Anawapigia watu wengine tu, anaanza kuwahadaa vivi, kwa sababu kwa mfano mimi nimemsave Good Luck, maybe ni ndugu yangu kabisa, anajua na mimi Good Luck najua yuko Azam, naweza nikapata shida nikasema, "Ah, Good Luck, nisaidie 100,000 hapo ndugu yangu." Hauwezi ukaninyima kwa sababu unajua Masu yuko sehemu fulani, anaweza ni maybe amekwama au vipi, Na kwa sababu tunaaminiana, hatapata shida, namwambia tu tena kwa namba yangu kabisa, nitumie kwa namba hii, na inatoka kwa Masu, basi atatuma.
Kabisa.
Kwa hiyo ni vizuri kabisa uhakikishe kwamba simu yako iko locked kweli na vitu vyako viko, je, line yako ya simu pia iko locked? Kama haipo, hakikisha una enable pin, kwa sababu sasa hii mtu akiwa anaweza kuiweka simu nyingine hawezi kuitoa. Lakini pia kuna vitu vingine tofauti tofauti kwamba unaweza uka kuwa makini tu, yani kumonitor vile vitu ambavyo vinafanyika kwenye simu yako, kwa sababu mtu anaweza akampelekea simu. Kweli kuna mafundi wako nani wana certificate nini, lakini kuna mafundi wengine hawako hivyo na wana nia mbaya kabisa. Kwa hiyo unahakikisha tu kwamba unaweza kumonitor vitu vyako tofauti, kwa sababu mtu anaweza akainstall kitu kingine kwenye simu yako ambacho wewe hukijui. Unakuta kuna calculator mbili kwenye simu, calculator nyingine ya nini, eh? Au unashangaa matumizi ya data mbona yameongezeka sana, eh? Maybe ameweka kitu ambacho kinamtumia yeye taarifa zako zingine binafsi. Kwa hiyo unahakikisha tu kwamba okay, matumizi yangu ya data yamekuwa mara mbili, kuna issue gani hapa? Unaweza ukaanza kupitia kwa kukuta hii application sijui, unaitoa.
Sasa unajua sisi tunatumia gadgets nyingi tofauti, zaidi ya simu tunatumia laptop, iPads, kompyuta na kadhalika, na hivi vifaa vyote vikiharibika utahitaji kuvipeleka kwa fundi.
Ndio. Ndio.
Sasa humu kunakuwa na taarifa zako muhimu sana.
Ndio.
Ukipeleka kwa fundi, kabla ya kupeleka kwa fundi unatakiwa utoe vile vitu vyako uviweke sehemu ndio upeleke ikiwa tupu, ama unatakiwa ufanye nini hasa ili ujihakikishie kwamba kile kifaa ulichokipeleka kwa fundi kitakuwa salama?
Kitakuwa salama. Okay, asante sana. Kitu cha kwanza kabisa ni kuhakikishia kutunza, wanaita backup. Yani wewe mwenyewe utoe hizo taarifa zako ambazo ni za muhimu uziweke mahali pengine. Sasa hivi kuna platform nyingi sana, unaweza sijui Google Drive, OneDrive, sijui Dropbox, unaweza ukazizip vizuri ukazitunza sehemu nyingine, ukahakikisha kwamba kwenye hii device yangu mtu akipata tu atakuta folder download au this PC halina kitu, si ndio hivyo? Kwa hata naye akiwa anafanya kazi atakuwa anafanya kazi vizuri akiwa na amani kabisa kwamba okay, kitu changu nakuwa nakifanyia hivi, ilikuwa ni charge tu imepata shida, kwa hiyo asiwe na shida. Lakini part ya pili, kuna device encryption zipo kwenye kompyuta mpakato na nini, zipo tofauti tofauti, zinaitwa sijui kuna Symantec, DLP, vitu kama hivyo, kwamba device inapokuwa haitumiki, data ziko kwenye way ambayo mtu akizihamisha zile kwenda kwenye PC nyingine au kwenye kompyuta nyingine hazitatumika kwa sababu haziko kwenye format ambayo itatumika kwenye ile PC nyingine. Kwa hiyo kwenye wewe unakuwa unaelewa kabisa kwamba taarifa zangu zilipo pale zitakuwa encrypted na mimi tu ndo nitakuja kuzitoa password ili zifunguke niweze kuziona. Kwa hiyo hiyo ni part ya pili. Lakini kitu kingine kizuri ni kuhakikisha tu kwamba hata hiyo kompyuta unampelekea mtu kwenda kuitengeneza, hata pamoja na kufanya yoyote, bado uilock, kwa sababu mtu kwenda kutengeneza charge haihusiani na wewe simu nani laptop yako kufunguliwa, si ndio hivyo? Hata simu kwenda kutengenezwa sijui screen na nini, haina haja ya mtu kuifungua kuangalia gallery yako na nini, si ndio hivyo? Kwa hiyo unahakikisha tu iko locked kwenye way ambayo mtu mwingine hawezi kuitumia kwa maneno mengine.
Sasa unaweza kuta imezima ghafla, imeharibika, imezima, hujapata nafasi ya kufanya hayo yote, labda kuchukua vitu vyako kuviweka sehemu fulani, unafanyaje sasa?
Okay, sasa hii ni kitu ambacho kinatakiwa kitengenezwe na tabia ya watu. Kwenye hizi simu kuna kitu kinaitwa automatic backup. Yaani kwa mfano wewe mwenyewe unaweza kuweka muda. Mimi naweka muda wangu naoita idle time. Nikikaa kwa mfano nikikaa saa 4 usiku, hakikisha maybe kama sijatumia simu yangu maybe saa zima, huo muda nitakuwa nimesinzia, si ndio hivyo? Anza backup, si ndio hivyo? Kwa hiyo unakuta hizi nani zina Taarifa zote za siku nzima inazi backup kwenye Google Drive, inaweka, ikishamaliza wewe ukiamka unakuta backup ishafanyika na simu yako imebaki clean, si ndio? Siku ukiwa unaipeleka kwa fundi na una ilizima ghafla, huna kama uliziweka zile backup. Unachoenda kufanya ni unatumia hata kompyuta au device nyingine, una login kwenye account yako ambayo ulikuwa unaitumia kama ni iCloud au ni Google nani, ukifika una disconnect ile simu yako kule. Unaweza, kuna option kabisa hadi ya kuwipe data ukitaka chochote. Kwa hiyo simu ikiwa imezima, lakini mimi naweza nikafuta data ambazo zipo hapa, naweza nika disconnect hii simu mtu asiweze ku access account zangu, ili sasa yeye akiweza kuiwasha akiwa yuko kwa fundi au mahali pengine, mimi nakuwa sina. Hiyo itakusaidia hata kwenye nyakati ambazo uko zako maybe stand, simu imeibiwa, huna access nayo. Kwa hiyo kitu cha kwanza unaripoti maybe kwenye mtandao wako wa simu, unamaliza unaripoti polisi, ukimaliza unaingia nani kwenye account nyingine unafuta taarifa zako, simu inabaki ikiwa clean. Kwa hata kama ni mtu mwingine ana nia mbaya na simu yako, hatapata taarifa yako yoyote.
Sasa embu tumsikilize mwenyekiti wa mafundi simu Tanzania.
Naam.
Mwenyekiti bwana, kuna watu wamelalamika kwamba kuna picha zao na video alichukua akiwa na wenza wao kwa ajili ya matumizi yao ya faragha.
Matumizi yao ya faragha.
Sasa amepeleka simu kwa fundi simu, fundi simu kaziona zile kavujisha.
Uko sawa kabisa.
Katika mambo kama haya inaonekana kwamba sasa fundi simu wanakosa maadili. Mnafanya nini kwa ajili ya hili?
Ni kweli, asante sana kwanza kwa swali zuri. Na kumekuwa na huo mkanganyiko kwa wateja wetu kupitia tuhuma kama hizo na mambo kama hayo ambayo yamekuwa yakisemwa na watu wengine. Kwa labda nifafanue kidogo. Kwa upande wetu sisi wa simu, mtu anapokuwa ameleta kifaa chake kwangu mimi kama fundi simu, ni ngumu kusema naweza kutunza zile data moja kwa moja. Ni ngumu. Kwa sababu gani? Sisi tunafanya kazi za hardware na software. Kwa maana tunaweza kuitengeneza ile simu kwa kutumia software au tukaifungua kwa maana kubadilisha display na vitu kama hivyo. Zile taarifa zote huwa zinabaki kwenye simu. Na kama unaposema wakati mwingine inakuwa imezimika, na watumiaji wa simu 80% labda, sina takwimu, lakini 80% sio wazuri sana kwenye masuala ya matumizi ya simu. Kwa hiyo vitu vya encryption, sijui backups nini, ni watu ambao hawafahamu. Na kuna wakati utakuta mtu hata ananunua simu anakuletea tena wewe fundi ndio aanze kumtengenezea hizo encryption, hizo password sijui nini, utamdownloadia vitu vyake, unamsaidia kutumia. Kwa hivyo sasa kitu ambacho ni silaha kubwa hapa ambayo inatakiwa izungumzwe kwa upande wetu ni weredi wa mtendakazi ambao ndo sisi mafundi. Na ndio maana nikakwambia hivi mtangazaji kwamba sisi hapa Dar es Salaam tu hapa kuna mafundi zaidi ya 600 ambao wanatambulika na serikali kabisa kwamba hawa wamegewa leseni ya kufanya hiki kitu. Kwa hiyo ile ni mwiko wake, si unafahamu? Yaani ameapa kabisa kwamba bana, mimi sitavujisha wala sitapoteza taarifa za mteja. Kwa sababu katika kutunza taarifa hizi unazosema kuna kupoteza taarifa na kuna kuvujisha taarifa. Kupoteza taarifa, mtu anaweza akaleta kifaa chake, kwa bahati mbaya vitu vikafutika au vikafanyaje. Pale ndo tunamshauri aweke backup, aweke nini, aweke nini, kwa sababu hata vikitokea vimefutika ataweza kuvi retrieve, kuvirudisha. Lakini kwenye kuvitunza, hii ni kesi kubwa zaidi. Sasa inataka swala la uaminifu. Kwa hivyo basi sisi kama fundi simu, ili uwe fundi simu lazima uwe na permanent address, uwe na leseni ya ufanyaji biashara, uwe na leseni ya ufundi simu. Si unanielewa? Kwa hiyo mteja anapokuja kwangu akijiridhisha hivi vitu vitatu ninavyo, maana yake taarifa zake ziko salama kwa 100%. Ingawaje wapo watu ambao wanajichomeka, lakini hawezi kuwa na hivi vigezo vyote. Si unanifahamu? Na pili, hata kama inatokea kuna mtu ana leseni na kila kitu lakini bado sio mwaminifu, sheria itafuata mkondo wake, kwa sababu sheria iko wazi juu ya hilo. Kwamba ukitoa taarifa za mtu kitu gani kitafanyika kama permit yako.
Hebu tumsikilize Yusuph Kileo. Kileo, katika hili ambalo tunazungumza hapa la fundi simu kuvujisha taarifa ambazo zinaweza zikazua taharuki na kumshushia hadhi mtu ambaye amepeleka simu kwa fundi, anaweza vipi kupata uthibitisho na kuweza kumwajibisha kwamba sasa huyu ndio fundi simu ambaye amevujisha hizi taarifa zangu?
Cha kwanza kwa vile anajua alipopeleka na Ana uhakika kwamba amempatia mtu gani. Kwa hiyo huyo atakuwa ni tunaita suspect wa kwanza, kwamba huenda yeye amevujisha, lakini si mara zote inakuwa ni fundi, kwa sababu unaweza kukuta fundi ni mwaminifu, lakini labda ni mtu mwingine wa pembeni. Kwa hiyo hapo linakuja swala la digital forensics, na unapozungumzia digital forensics sasa ndio ule uchunguzi wa kisayansi na wa kitaalamu unafanywa ili kubaini sasa muhusika hasa aliyofanya tukio hilo ni nani. Na hapo sasa kuna vitu vingi vinaangaliwa. Kuna maswala kama kitaalam tuna vile zile vitu vinne ambavyo vinaangaliwa. Kuna time frame analysis, kuna maswala ya possession ownership analysis, mambo mengi ambayo na nitaingia sana kwenye utaalamu ambapo yatakuja kuchunguzwa sasa, na mwisho wa siku watabaini kwamba hasa muhusika aliyofanya tukio hilo ni nani.
Ndio.
Lakini kitu ambacho nimeona hapo kimezungumzwa vizuri na napenda tu kuongezea ni kwamba fundi simu amesema watu wengi hawana ujuzi wa matumizi haya, na ndio maana kuna mikakati mingi na madhubuti ambayo imewekwa ili kuhakikisha kwamba elimu ya uelewa inatolewa. Lakini ubaya wa bahati ni kwamba taarifa hizi za msingi za kuwalinda watu na wanapokuwa mitandaoni, wanapo nini, wanakuwa watu wengi hawazifuatilii. Mwisho wa siku mtu mpaka akishakuwa mhanga ndio anaanza kutafuta taarifa, anaanza kuuliza, anatafuta msaada na kadhalika. Kwa hiyo mimi nafikiri ni busara sasa watu wakajua kwamba swala la ulinzi wa taarifa zao ni la kwao. Kwa hiyo zinapotokea elimu kama hizi zinatolewa kwa umma, na sasa hivi kuna mkakati wa kitaifa ambao utafanyika takriban mwaka mzima.
Ndio.
Kwa hiyo inapotokea huo mkakati na elimu hiyo inatolewa kwa umma, watu wafuatilie kwa karibu, kwa sababu mambo mengi ya msingi ya nini cha kufanya, namna gani ulinde taarifa zako, namna gani utaweza kudhibiti vitu vyako visiingie kwenye utata vitapatikana. Lakini na vile vile masuala ya uchunguzi anaweza akawa magumu pale mtu unapokuwa unategemea kwamba itachunguzwa ijulikane ni mtu gani amefanya tukio gani, lakini matokeo ya siku labda ukuta uchunguzi ukufanyika sawasawa au kufanyika vizuri, mwisho wa siku hata ushindwe kupata mhusika halisi. Kwa hiyo unaishia kwenye ile suspect, yule ambaye atakuwa suspected kwamba yeye ndo alikuwa umemkabidhi kifaa chako kwa maandishi na hopefully umefanya kwa kupata taratibu za kukabidhi. Maanake tunashauri watu vile wanavyopeleka simu kwa mafundi, lazima pia kuna makubaliano fulani, fundi anaonekana amechukua wakati gani na anaanza kuhudumia na vitu kama hivyo. Ni mambo ambayo nafikiri yanatakiwa kufuatwa, kwa sababu fundi anaweza akasema taarifa zimevuja kabla ya simu haijafika mikononi mwake, wakati ulishaifikisha na hukuwa na documentation za kuonyesha kwamba ulifikisha muda huu. Kwa hiyo ni mambo mengi ambayo watu wanatakiwa kuzingatia.
Sawa sawa kabisa. Sasa kuna mtu mmoja akawa anasema ni muhimu pia ukipeleka simu pale ikiwa inatengenezwa uwepo pale pale. Sasa unaweza ukawepo pale pale lakini hujui
Nini
Kinachoendelea.
nini kinaendelea kufanyika.
kinafanyika?
Ni labda unajua njia ambazo mmetuambia hapo za kuweza kujilinda ni njia ambazo zimekaa kitaalam zaidi, ambazo hata wakati mwingine inaweza ikawa ni ngumu kwa mtu ambaye labda hana uelewa wa hayo mambo ama ikachukua muda yeye kuweza kujifunza.
Ndio.
Labda ni njia ipi rahisi kabisa ya mtu kuweza kulinda taarifa zake za kifaa chake cha mawasiliano?
Okay. Kitu cha kwanza kabisa kuna, unajua wizi wa hizi taarifa unaweza ukafanyika kwenye namna mbili. Ya kwanza pale ambapo wewe umepeleka taarifa bado zipo kwenye simu yako, kwa hiyo huyo mtu ambaye unampelekea anazipata zikiwa pale, si ndivyo?
Yeah.
Lakini kuna njia nyingine ambayo yeye mwenyewe huyo mtu anaweza akakuwekea vitu vya kukusanya taarifa zako wakati wewe umefanyaje? Umeondoka. Kwa hiyo kuna njia tu zingine ambazo zipo rahisi kwenye simu za kawaida. Kitu cha kwanza kabisa ni kuhakikisha kwamba hizo backup za kawaida ziendelee kuwepo, kwa hiyo usije ukazistopisha sijui kwenye nini kwenye simu yako, hapana. Lakini kitu cha pili, angalau simu yako basi iwe na zile password za kuingilia, yani uwe na uhakika kabisa kwamba app yangu ya gari, sijui WhatsApp, messages zinatunzwa kwa nini? Zinalindwa kwa pin, sio? Ehe. Kitu cha tatu, kuhakikisha pia line yako ya simu muda wote ina pin kiasi kwamba mtu akizima simu na kuwasha hawezi kuifikia.
Ndio.
Hicho ni kitu ambacho watu wengi wa kawaida wanaweza wakafanya wakakiweka. Kwa hiyo nadhani hizi njia tatu zinaweza kusaidia sana kulinda taarifa ambazo tayari zipo kwenye simu kabla hazijafika kwa nani? Kwa fundi. Lakini baada ya kutoka kwa fundi sasa, je, nitaendelea kuwa salama baada ya hapa? Hicho ni kitu sasa ambacho kinahitaji umakini mkubwa zaidi, kwa sababu unatakiwa kuangalia nyendo za device yako mwenyewe wakati ukiwa unaendelea kuitumia Kwa kila muda, si ndio hivyo?
Ndio.
Ehe, kwa hiyo vile vitu ambavyo tumesema, kwa mfano maybe ulikuwa umempelekea fundi, maybe simu yangu ilikuwa na misbehave hivi, ameinstall updates, sijui amefanya nini, ameweza ameinstall na kitu kingine ambacho wewe mwenyewe hukipendi, si ndio hivyo? Ehe, kwa hiyo unatakiwa uangalie, je, hivi vitu ambavyo navitumia kwenye simu kila muda vipo up to date? Wewe mwenyewe kwenye simu yako unaweza ukaingia tu kwenye, kuna Play Store, kuna App Store, kule unaweza ukafika ukalana updates za simu yako mwenyewe. Ni kitu ambacho nadhani watu wengi wanaweza wakakifanya, si ndio hivyo? Lakini pia ku remove unused nani applications ambazo mwenyewe uzitumii, sio lazima ukae nazo kwa sababu zingine uzijui, si ndio hivyo? Nadhani hicho kitu kila mtu anaweza akakifanya. Zaidi ya hapo sasa, unatakiwa pia uwe na mtu wako ambaye ni maybe ni mtaalamu kwa haya mambo, kwa sababu kuna watu tunajua kama una shida yako ya kisheria, kuna mtu ambaye unaweza ukawasiliana naye mambo ya kisheria, si ndio hivyo? Lakini kama una shida sijui ya masomo, kuna mtu ambaye unaweza ukawasiliana naye mambo ya masomo. Pia ukiwa na shida ambayo ni shida ya kiufundi pia sasa unakuwa na mtu wako mwingine ambaye unaweza ukamwamini, bana, mbona simu yangu nikifanya 1 2 3 sielewi nini kinatokea, si ndio hivyo? Nadhani mtu sahihi, hata kama ni fundi sehemu nyingine, anaweza kuwa ulienda kwa fundi mwingine Kariakoo, lakini una fundi mwingine maybe alikuwa amesafiri ambaye unamwamini, unaweza ukamuuliza na nini. Kwa hiyo nadhani ataweza kusaidia vizuri kwa ajili ya ulinzi wa taarifa zako. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho kweli ni gap, kwa sababu watu wetu wengi hawana hizi taarifa, lakini sisi ambao angalau tumepata hizi taarifa ni vizuri tukiendelea kuwafikishia hizi taarifa ndogo ndogo ili watu waendelee kujilinda vizuri zaidi.
Sawa sawa kabisa.
Hamad, sasa tuambie tufanyaje tuepukane na yote haya?
Naam. Mimi nabaki pale pale kidogo. Issue za simu na vitu ambavyo viko ndani ya simu hizi ni ziko technical sana. Ni utaalamu. Kwa hivyo unapokuwa umeenda kwa fundi, huwezi kusema una udhibiti wa moja kwa moja wa taarifa zako. Kitu cha kwanza ambacho kitakuwa kinakuweka wewe pale uwe na amani ni trust juu ya yule fundi. Kwa sababu sio lazima fundi ndo akuataki katika kuchukua taarifa zako. Unaweza kuwa attacked hata kwenye mitandao tu. Unaingia tu Facebook, unaona kuna vitu vina pop pale vinatokea tokea. Zile zote ni tunasema ni software track. Kwa hiyo mtu anaweza kukuataki huko akachukua taarifa zako, wala sio lazima fundi mpaka achukue. Kwa hiyo ila tumeweka hiyo dhima kwa sababu mafundi simu tunadili sana na hizo simu. Kwa hiyo ukiletea wewe unajua mimi naweza kufanya kila kitu kwenye simu yako. Lakini mwanzo kabisa mimi na mipaka kufanya chochote kwenye simu yako kwa sababu yako wewe mwenyewe. Kama nimetaka kuomba pini yako na ukaniambia hapana, mimi siwezi kukupa pini yangu, ina maana mimi siwezi kuzifikia hizo taarifa zako. In case niwe na nia ya kufanya hivyo kabisa. Sasa ndo pale tunaweka usawa kwamba mafundi simu wenyewe wapo kwa ajili ya kuwasaidia watu juu ya vifaa vyao vya simu. Na wako watu wengine ambao kazi yao ni kwa ajili ya kuchukua hizo taarifa na kufanya hivyo. Kwa hiyo mteja anapaswa kumtambua nani ni fundi wangu. Sio nifahamu? Kwa sababu ukienda hospitali daktari akikwambia unaumwa kitu fulani, unaumwa kitu fulani, huwezi kudoubt. Hata kuandikia dawa gani, hata kama uzijui, utazitumia vile wanavyokuambia. Kwa hiyo fundi ukienda kama yuko unajua kabisa huyu yuko trusted na muamini, chochote atachokuambia utakuwa sawa na yeye. Sio, unanielewa? Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho labda nasisitiza zaidi zaidi, hawa scams wako wengi sana. Watu wajenge tabia ya kwenda kwa mafundi simu ambao wako wamepewa hiyo dhamana ya kufanya hiyo kazi. Si unafahamu? Na serikali ndio maana ilitoa muda wake kuwapa watu elimu juu ya hiki ambacho tunakizungumza leo, ili watu wapate kutunza taarifa zao, kupunguza hizo cyber crimes na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tusibeze. Wewe ukija kwenye kimeza ukampa mtu kwenye kimeza akachukua taarifa zako, usiseme mafundi simu. Sema yule ambayo amekufanyia lile tukio, kwa sababu mafundi simu wenyewe tuko kwa ajili hiyo. Sisi wenyewe tunasaidia watu kama anavyosema mheshimiwa hapa, tunasaidia watu kuambia bwana, usi download application usiyoijua, usifanye nini. Yaani sisi tunawasaidia watu tena wasije wakapata matatizo kwenye hizo simu zao. Yeah. Na kitu kingine labda ni matumizi. Maana mimi naongelea sana kuhusu fundi, lakini kuna matumizi pia ya hawa wateja sasa. Wateja wengi wanatumia vifaa vyao hali ya kuwa kuna baadhi ya vitu ambavyo hawavifuatilii. Kwa mfano kama hizo software update. Simu inapokuwa iko nyuma kwenye update inaweza kuatakiwa. Na update inapokuja maana yake kuna weakness imetokea kwenye hiyo software ya awali unayotumia. Lakini hata Kileo hapa nikikuuliza simu yako umeupdate mara mwisho lini, pengine haukumbuki. Lakini ukiupdate unapata security patch au tunaita yani update ya security yako ya kwenye simu. Kwa hiyo Hata zile application nyingine ambazo ni anti-malware zile zinazoingia kwenye simu kwa ajili ya kuchukua data zako zinashindwa kufanya kazi after hiyo update. Sasa hivyo ni vitu ambavyo tunawaelimisha tunapokuwa nao huku kwenye field.
Naam, shukran sana. Tumalize kwako Kileo, bado uko nasi, wito wako ni upi kwa jamii kwa ujumla kuhusiana na masuala haya ya ulinzi, tukiwa katika wiki hii muhimu kabisa ya kufahamu kuhusiana na masuala haya?
Kwanza kabisa naomba niweke rekodi sawa kwamba hatuwezi kuzuia kwa 100% changamoto zinaweza kutokea za kuibiwa taarifa zako za kibinafsi, kupelekwa kwa fundi simu ukiwa nazo nyumbani bila kupelekwa kwa fundi simu na kadhalika. Lakini tuna uwezo wa kupunguza kwa kiasi kikubwa kama watu watafata yale ambayo wanaelekezwa katika awareness mbalimbali zinazofanyika kwetu hapa nchini. Lakini swala la pili ni kwamba nataka kusisitiza ni kwamba kila mtu anatakiwa kufahamu kwamba ana jukumu la kulinda taarifa zake za kibinafsi. Kuna vitu vingi ameongea hapo kaka yangu upande wa huko na sitaki kuvirudia, lakini naweza kusisitiza tu kwamba kama watu wanatafuta kujua pini ya zile kadi zao ni kitu gani, ni zile PUK na pin ambazo zinawekwa kwenye ile line, unaweza ukaifunga ili mtu asiweze kuiaccess wakati iko kwenye simu. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo sasa hivi bahati nzuri baadhi ya makampuni yameshafanya hiyo kitu kimekuwa default. Kwa hiyo watu tu wenyewe wanaamua, wanaona ule ni usumbufu, wanaenda kutoa ile default, wanabakisha bila hivyo, kwa sababu na wanasahau kwamba imewekwa kwa ajili ya kulinda taarifa zao ambazo ziko kwenye line. Hilo lingine. Kwa hiyo taarifa za watu binafsi lazima watu wajue wana jukumu la kuzilinda wao wenyewe, sio mtu wa pembeni kuja kuwasaidia kuwalinda. Lakini lingine ni kwamba mafundi simu, makampuni na kadhalika, ambalo ni la mwisho, tunatoa wito kwamba wajenge ile trust kwa watu, watumie vitu kadri au kwa mujibu wa vile walivyowaelekeza, kwa sababu kuna mwingine anaweza akasema nakusanya taarifa hizi ama anafanya hiki, matokeo yake anaenda kutumia ndivyo sivyo. Kwa hiyo mambo hayo ni ya msingi kwa organizations pamoja na mafundi simu na wengine wote ambao wanashughulika ama wanachukua ama wanadili na taarifa za watu za kibinafsi, kuhakikisha kwamba wanafuata taratibu ambazo zimewekwa, na bahati nzuri sasa hivi ni za kidunia. Huo ndio wito wangu.
Naam, shukran sana Yusuph, tunakushukuru kwa kuungana nasi na kwa mchango huu ambao umetupatia. Tunakutakia majukumu mema.
Asante sana, na nyie pia.
Asante sana. Ni Yusuph Kileo, mtaalamu wa masuala ya usalama mtandaoni, tulizungumza naye, lakini hapa studio tumekuwa naye Hamad Ramadhan, mwenyekiti wa mafundi simu Tanzania. Sasa hivi chama kina wanachama wangapi?
Chama kina wanachama kwa Tanzania nzima, kwa sababu chama chetu kiko katika mifumo tofauti. Tuna wanachama wa moja kwa moja, lakini pia tuna branches au matawi yale ambayo tunafanya nayo kazi. Kwa Dar es Salaam tuko wanachama kama 250 ambao wote ni mafundi simu na wana ofisi zao zinafahamika. Lakini kwa mikoani tunashirikiana na vyama vingine, ndio maana unaona ni Tanzania. Kwa hiyo tunashirikiana na vyama vingine kama vya kanda ziwa, kanda ya kati, maeneo ya Mbeya.
Kwa mafundi simu wapo wa kutosha.
Wa kutosha sana, service yetu iko vizuri.
Ni wana taaluma kabisa.
Wana taaluma, wako certified, wana leseni, hawana shida, wako na ofisi safi muda wote, zoni zote hizi.
Na wewe ndio mwenyekiti wao.
Na mimi ni mwenyekiti wao.
Shukrani sana Hamad. Tulikuwa na Musa Rafael Masu, pia mtaalamu wa masuala ya ICT. Asante sana.
Asante, Nashukuru.
karibu tena wakati mwingine. Naam, na ndivyo ambavyo tunahitimisha hivi. Kikubwa ni kuendelea kulinda taarifa zetu ambazo zipo kupitia simu na vifaa mbalimbali vya kielektroniki. Tutarejea hapa kukutakia heri ya siku ya kuzaliwa.